Habari ya wakati huu ndugu wakuu na wadau wote wa elimu wilaya ya Mlimba, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Naitwa Josephat. Leo naomba nianze na swali. Utaniambia hilo swali linatakiwa lijibiwe na mwanafunzi wa kidato kipi na linalenga kupima nini? Utaniambia. My father told me that metamorphic rock happen after hot molten material from the interior of the earth solidifying on the earth's surface. So, as an expert of geography, how can you differentiate igneous rock from metamorphism? Usisahau kuniambia pia kwamba yes, hilo swali linalenga liko katika competency au haliko katika competency. Nategemea sana komenti zenu kuziona. Twende moja kwa moja katika kipindi chetu cha geography. Hapa tutakwenda kutizama namna gani mtihani wetu unatungwa vizuri, mtihani wenye standard zote, mtihani wenye viwango vyote, viwango vya NECTA kupitia syllabus, kupitia format, kupitia kalenda ya idadi ya vipindi vya masomo kwa mwaka. Nikianza na syllabus, ni vitu gani au ni vipengele gani muhimu ambavyo mimi naviconsider sana wakati na prepare mtihani? Kwanza naanza kuchambua mtihani mwenyewe, ni kuonyeshe hiki kitu kinatoka wapi na kinapatikana wapi na kwa lengo lipi. Tukianza moja kwa moja mtihani wetu tunapochukua au tunaposhika, tutakuta labda cover page yetu imeandikwa the Prime Minister's Office, Regional Administration and Local Government. Okay, maybe ni mtihani wa midterm au ni mtihani wa annual. Okay, taandikia pale cover page imeandikwa hivyo. Tunakuja tena ni somo gani? Ni geography form 3. Okay, takwenda tena kipengele cha pili. Baada ya kujua, tunakuja zile, baada ya geography tunakuja instruction muhimu ambazo tunatakiwa tuziandike. It must tuziandike instruction hizo ili kumwezesha mwanafunzi kuingia kwenye mtihani asome hizo instruction na ajue nini anakwenda kukifanya, kwa sababu ni muhimu sana. Naam, tumwambie mwanafunzi kwamba huu mtihani utafanyika ndani ya masaa haya, na tumwelekeze mtihani una sehemu kuu ngapi, na hizo sehemu tuziorodheshe na jumla ya alama zake tuziorodheshe wakati tunaandaa mtihani. Hii ni cover page, tupo katika cover page. Kwa hiyo nikihakikisha kwamba cover page yangu ina vipengele vyote ambavyo vinatakiwa kuwepo katika cover page, ndipo nafuata sasa, naweza kuumiza kichwa. Nikisema vipengele vyote ambavyo vinatakiwa kuwepo katika cover page, na maanisha kuanzia heading the Prime Minister's Office, Regional Administration and Local Governments. Nikija kwenye mtihani wangu ni upi, ni mtihani upi ambao ninafanya au ambao nimeuandaa, ni mtihani upi? Je, ni mtihani wa midterm, ni mtihani wa annual, ni mtihani wa monthly test au ni weekly test? Ni mtihani wangu upi? Nimeuandaa kwa ajili ya nini? Nikishaandika pale basi maybe let's say huu mtihani tumeuandaa kwa ajili ya monthly test. Oh, monthly test au midterm. Oh, ni midterm. Nikishaandika pale ni midterm. Je, ni somo lipi? Ni geography. Kidato kipi? Form 3. Okay, utajibika ndani ya masaa mangapi na ni siku ipi? Day and time. Na mwaka ni mwaka upi? Tunaviandika hizo instruction hapa, lazima ziwepo zote. Tukitoka hapo tunakuja tena kwa chini, mtihani utaconsist section ipi na ipi na ipi zenye jumla ya alama zipi, tuziweka pale. And then section A itakuwa na maswali yapi?
Hapo ndo nakuja kwa kuingia kwenye mtihani. Section B itakuwa na maswali yapi? Nakuja kuingia kwenye mtihani. Section C itakuwa na maswali yapi? Nakuja kuingia pia kwenye mtihani. Kwa the instruction muhimu ni lazima mwanafunzi azijue, ajue kabisa, na tumwandikie pale katika cover page. Siku hizi mitihani mingi za majaribio hatuandiki cover page. And I don't know why, lakini ni muhimu sana kwa ajili ya kumtengenezea mwanafunzi uzoefu ili atakapofika katika mtihani wa mwisho akikutana nazo asione shida yoyote wala asipate shaka yoyote katika kujibu. Kwa ni lazima tumwandikie kwa sababu ni very important sana katika mwendelezo wa elimu yake au katika mchakato wake wa ujifunzaji. Ni lazima tumwandikie. Tukitoka hapo tutakuja tunaangalia maswali. Section A itakuwa na swali lipi na swali lipi? Je, itakuwa na multiple choice pamoja na match item au itakuwa na nini? Lazima tujue. Format inatuelekeza. Section A itakuwa na multiple choice, section A itakuwa na multiple choice pamoja na match item. Lazima tuziainishe pale kwamba section A katika page, ukiachana na cover page, page inayofuata, ukiachana na cover page, page inayofuata section A itakuwa na swali la multiple choice pamoja na match item, ambayo yote haya maswali yatakuwa na mjumuisho wa alama 15. Lazima tuziandike hizo instruction zote. Kwa kila sehemu palipo penye section lazima niandike idadi ya alama. Kama ni section A, alama jumla alama zake, section B jumla ya alama zake, section B jumla ya alama zake, section C jumla ya alama zake. Hapo ninatafuta ni namna gani mtihani wangu unautengeneza katika viwango stahiki kulingana na silabasi yangu, kulingana na format yangu. Mtihani wetu ni competence based, tusilisahau hilo. Nitakwenda moja kwa moja kwenye silabasi yangu ya geography, tukaone basi ni vipengele vipi katika silabasi vimo ambavyo sometime hatuvitilii umaanani sana katika kuitengenezea mtihani au katika kutengeneza idea ambayo ndani inanizalishia swali mwalimu mwanafunzi apate kulijibu kwa usahihi. Twende moja kwa moja, nita scroll mpaka form 1 sawa, form 2 sawa, form 3 sawa, form 4 sawa. Mimi nitakwenda moja kwa moja mpaka let's say mpaka form 2. Geography ni geography syllabus 2023. Yes, kama inavyoonekana. Okay, nimeipita kidogo form 2 na hii hapo detailed context for form 2. Natumai watu wote huwa tunavitizama na tunaviconsider wakati wa uandaaji wa mitihani tofauti tofauti katika kidato husika. Na nisogeze kidogo, naona kama yamejaa sana. Naam. Okay. This is the main competencies. This is specific competencies. This is learning activities. This is suggested teaching and learning methods. This is assessment criteria. This is suggested resources, and this is number of periods. Yes, inamaanisha idadi ya vipindi vyangu katika topic husika. Katika topic husika ndio ya mwisho. Naam, main competencies ni umahiri mkuu, tunajua kabisa. Specific competencies ni umahiri mahususi, tunajua kabisa. Learning activities, yes. Suggested teaching and learning methods, haya huwa yanafanyika zaidi ndani ya classroom. Sasa classroom eh?
Darasani.
Yes, yanafanyika ndani ya classroom. Yes, hapo napo sina shaka. Anyway, twende katika tukatizamie topic zetu tofauti, hapo tuone namna gani tunaweza tukatunga mtihani. For example, hapa tupo form 2. Yes, niende kuoanisha nijue vitu vyangu na vitumiaje katika uchakataji na utengenezaji wa maswali na kwendaje kuviunganisha hivi vitu. Nataka niunganishe syllabus, niunganishe format, niunganishe number of periods. Ah, sorry, samani, samani, tarudia tena. Yes, twende tukatizamie ni namna gani hivi vitu vyote vitatu, nikimaanisha syllabus, format pamoja na school timetable, sorry, bila kusahau kalenda ya shule. Ninavitumiaje mimi hivi vitu vyote ili kutengeneza mtihani wangu ambao uko very stable? Vina mahusiano gani? Vina mahusiano gani? Bila kusahau vitabu prepared by Tanzanian Institute of Education, TIE. Maana ndiyo shirika pekee la kiserikali linalotoa vitabu bora vya ufundishaji na ujifunzaji. Napotaka kutunga mtihani, hivi vitu na vihusishaje, vina mahusiano gani katika utungaji wa katika mchakato mzima wa utungaji mtihani ambao uko vizuri sana. Twende. Yes, hii ndio topic yangu, to demonstrate an understanding of the origin and the structure of the S and S systems. Hii ndio topic yangu na as an for example. Topic hii, okay, kwanza ni kidato cha pili, namba 2 ni mwezi wa kwanza wa masomo. Yaani hapa ni mwaka kwa mwaka wa masomo, ina maana mwezi wa kwanza kabisa wakati watoto wanafungua ndio topic ya kwanza. Okay, sawa. Nataka kutunga mtihani wangu sasa kwa hao watoto wa form 2. Ina maana mtihani wangu utakuwa specific kumeasure nini? Nitautunga mtihani kwa dhumuni lipi? Yani kwa nini nitunge huu mtihani? Ninataka kupima nini kwa wakati huo? Either nitake kupima understanding ya wanafunzi, either nitake kupima remembering ya wanafunzi, wanakumbuka walichokisoma huko mwanzo form 1 mpaka nao nikiwatungia watakumbuka, mpaka hapo nilipofikia watakumbuka. Nipime analysis yao, nipime vipengele vyote, sorry, nipime skills zote ambazo zinatakiwa kupimwa. Ina maana hapo mimi ndo najiuliza mtihani wangu huu natunga kwa lengo lipi? Kama ni kupima skills zote naweka pembeni. Ina maana hapo ni katika format. Kuna kipengele kule skills to be tested. Skills to be tested. Hiyo katika table of specification. Now, nimeshajua basi kwamba mtihani wangu nitauandaa kwa ajili ya kupima skills zote zote kabisa. Naanza sasa, niko katika topic ya kwanza form 2, nakuja kuichakata. Je, topic hii kulingana na syllabus, je, walishasoma? Na kama walishasoma walishamaliza? Na kama hawajamaliza wako wapi? Hayo maswali yangu yote yanakuja kujibiwa na kitu kinachoitwa number of period. Kwa maana hiyo nichukue, okay, hayo maswali yote yanakuja kujibiwa na number of period. Kwa maana hiyo nitarudi katika topic yangu. Baada ya kurudi katika topic yangu, nitaangalia school timetable.
Pamoja na kalenda ya idadi ya vipindi vya masomo kwa mwaka. Nitaziangalia zile zitaniwezesha kujua kwamba katika somo langu la geography
Ile litaniwezesha. Anzia kwenye ile litaniwezesha.
Naam, zile zitaniwezesha kujua kwamba somo langu la geography kwa wiki ninaingia mara ngapi darasani. Ina maana kama geography vipindi viko vitatu kwa wiki, tafasiri yake katika topiki yangu hii nitaingia vipindi vitatu kwa wiki kufundisha topiki ya origin and the structure of the earth and the earth system. Tayari. Samahani kidogo, narudia tena. Itaniwezesha kujua kwamba na maana topiki hii naenda darasani kuifundisha mara tatu katika topic ya the origin and the structure of the earth and the earth system. Sasa kama kwa wiki ninaifundisha mara tatu, vipi kwa mwezi? Maana ili niimalize topic hii natakiwa niwe nimeingia darasani mara 27. Ina maana vipindi 27. Mimi kwa wiki ninavyo vipindi vitatu. Ina maana hapo ninafanya kuunganisha silabasi pamoja na school timetable na kalenda ya idadi ya vipindi vya masomo kwa mwaka. Nikishajua sasa nimeunganisha hivi vitu vyote na vimenipatia majibu, ina maana kwamba hii topic ili mwalimu aimalize anatakiwa uzurie kwa wiki 3 mara 9 ndio 27. Ina maana kama kwa wiki ninaingia mara tatu, ina maana kwa mwezi nitakuwa naingia mara 12 darasani. Ina maana ili topic yangu hii iishe ni lazima niwe nimeingia darasani miezi miwili kujumlisha vipindi vitatu ambao ndo wiki nzima. Ina maana ni miezi miwili pamoja na wiki moja. Sasa nakuja nikishalijua hili na kuligundua hili, kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni kwenda katika fomati yangu kujua hii topic mimi nimeelekezwa kwamba itafundishwa kuanzia wapi samani. Baada ya kuligundua hili, kinachofuata ni nini? Ninarudi moja kwa moja katika fomati yangu ambapo hii topic imeelekezwa kwamba hii topic mwalimu kaelekezwa kwamba ataifundisha kuanzia hapa mpaka hapa. Tafasiri yake hata mimi mtihani nitautunga kuanzia hapa mpaka hapa, nisizidishe wala nisitoke nje, kwa sababu nikishatoka nje tu tayari nimemkosesha mwanafunzi wangu. Kwa hiyo nitaenda katika format yangu. Baada ya kujua basi kwamba hii topic nimejua nitafundisha hapa mpaka hapa. Sasa mimi nina uhuru wa kutunga maswali kuanzia form 1 mpaka katika topic ambayo tayari nimeshapiga calculation na kujua kwamba imefundishwa tayari darasani. Ina maana hapa nikiwa katika mwezi wa pili, Februari, na wiki moja, naruhusiwa kabisa kuitungia mwanzo mwisho. Nikiwa Januari naruhusiwa kuitungia katikati baada ya kupiga calculation zangu. Tukumbuke maswali ni katika competence base. Inaweza ikawa how, inaweza ikawa explain, inaweza ikawa describe, lakini kwa namna ipi? Explain the structure of the earth. Huh? Now when we talk about the structure of the earth, what do we mean? Huh?
Hayo maswali si competence based. Sasa vipi mimi hilo swali ambalo sio competence based nawezaje kulibadilisha likawa competence based ili kuongeza hadhi ya mtihani wangu? Tukisema huu mtihani si competence based, tafasiri yake hauna hadhi, ni mtihani ambao hauna hadhi. Sasa nawezaje kuubadilisha huu mtihani ambao hauna hadhi kuwa katika hadhi? Ina maana ni kuongezea competence based. Ina maana hiyo ndio lugha ya leo tunayoongelea kila siku kwamba competence based, competence based, competence based, competence based. Ina maana hapo katika ubora na viwango vya na viwango vinavyostahili katika utunzi wa mtihani. Baada ya vipindi hivi vinavyofululiza kutoka, kuna mitihani tumeiandaa. Hiyo mitihani tutaiposti, tutaandaa kipindi kama hivi hivi. Hiyo mitihani itakuwa ni special kwa ajili ya kuichambua kuanzia kwenye cover page mpaka swali la mwisho, tuone utofauti wa mitihani na natamani sasa siku hiyo nahisi nitaifanya, nitaweka hapa mitihani miwili. Ina maana katika kila somo niweke mitihani miwili ili tuone utofauti wa competence base na utofauti wa mtihani ambao sio competence base. Kwa sababu ukiniambia naam, hii ndio topic yangu bana, the origin and the structure of the earth and earth system. Ukiniambia ndio topic yangu hii, ukanitungia swali explain the structure of the earth, ina maana hapo mimi sipo katika competence base. Tafasiri yake mtoto yoyote aliyekariri na aliyeelewa anaweza akajibu hili swali. Ina maana katika upimaji, katika zile skills za upimaji, mimi nitakuwa simpimi huyu mtoto katika understanding. Hiyo ya kwanza. Sasa ili nionekane na mpima vizuri, ni lazima nimpime katika skills zote. Nijue kwanza anakumbuka, pili anaelewa. Sasa ninapimaje uelewa wa mwanafunzi wangu? Ina maana hapo ndo napoanza kuongelea competence base na sio claim. Natumai hapo tuko sawa sawa. Je, haya maswali ya competence base yanatungwaje? Hilo pia ndio linaweza likawa swali la pili. Ni kweli kabisa tunatakiwa tutunge mtihani katika competence base. Je, ni namna gani au ni kwa namna gani maswali hayo hutungwa? Kama mkufunzi, tunauliza tu mkufunzi, kama describe the structure of the earth ni sio competence base. Je, nitatungaje swali la structure of the earth ambalo liko katika competence base? Linaweza likawa swali linalofuata. Sawa. Mimi hilo swali naweza nikalitungaje? Labda kwangu mimi naweza nikalitungaje? Baada ya kumwambia describe the structure of the earth. Describe the structure of the earth. Mimi naweza nikamwambiaje? Naweza ukamwambia tu ukaanza tu na scenario ambayo ndani yake ina swali kama siku moja mwalimu wa geography, mizizi chini ya ardhi hukua sawasawa na matawi juu ya uso wa dunia yanavyochipua na kumea. Kama mizizi chini ya ardhi hukua Na kusapoti matawi juu ya ardhi kuchipua. Unafikiria kuchipua katika hii dunia. Je, unafikiria dunia itakuwa imegawanyika katika miundo mingapi? Zielezee kwa kutumia mchoro. Ina maana huyu mtoto nitakuwa nimemjengea, nimepima skills yake ya remembering wakati anafundishwa hii topic. Baada ya hapo nitakuwa nimepima skill ya uelewa, understanding skills. Then nitakuwa nimepima analysis ya kuchanganua mambo, kujua hili ni kweli inaweza likawa na mahusiano, mizizi katika chini ya ardhi inaweza ikawa na mahusiano na shina pamoja na matawi yake katika uso wa dunia. Ni kweli kabisa. Kumbe hii dunia ni kubwa. Evaluation sasa. Atagundua kwamba oh, kumbe hii dunia ni kubwa. Sasa kama ni kubwa kiasi hiki itakuwa na miundo mingapi? Na tena nizionyeshe kwa kutumia michoro. Kwa hiyo nitakuwa nimepima skills ambazo mimi natakiwa nizipime katika swali husika, alafu swali langu likiwa katika competence. Alafu swali langu likiwa katika competence. Kama nilivyowaambia awali, mwisho mwa vipindi vyetu patakuwa na sample za maswali. Tuone namna maswali yanavyotungwa. Tusiache kufuatilia vipindi vyetu kila siku pale tu vinaporuka saa 2 kamili mpaka saa 4 za usiku. Wewe mwenye wazo, wewe mwenye mchango ambao unajua kwamba huu unaweza kuleta faida positive katika maendeleo yetu ya elimu, tafadhali usiache kucomment na kushare chochote kile ili sisi sote tujifunze. Kipindi kijacho ni bora kama kilivyo cha sasa. Usisite kufuatilia. Tunakaribisha sana na asanteni na Mungu awabariki.